Hello, karibu katika channel yetu pendwa, vitabu na uchambuzi. Na leo utakuwa na mchambuzi wako wa vitabu Japhet Katana, na ninakukaribisha leo tena mezani kwetu. Tuna kitabu kizuri sana ambacho tutakuwa na uchambuzi ambacho tutaachilia tunasema summaries au tips, vitu vichache vya kukusaidia kukitafuta kitabu hiki ili ukisome na kikusaidie kupiga hatua. Kitabu cha leo mezani ni Hatua Sita za Kujiajiri, na kitabu hiki kimeandikwa na Brother Joel Nanauka na ni kitabu bora sana pia, kama ambavyo nimeendelea kusema kuwa mwandishi wetu Brother Joel Nanauka amekuwa akiandika vitabu bora sana ambavyo vimekuwa na hekima ya kimaisha ambayo ni halisia, practical life wisdom. Sasa nikukaribishe sana katika hiki kitabu na tutakuwa na machache ya kuyaangazia ili nikusaidie pia kukitafuta hiki kitabu. Wakati huo huo unapata pia maarifa ambayo yanakupa huo msukumo wa kukitafuta hiki kitabu ili ukisome kwa kina. Kitabu hiki mwandishi ameanza na mduara wa dhahabu ambayo anauita Golden Cycle, ambao unakuja na majibu au unakuja na swali la kukuuliza kuwa unataka kuanzia wapi. Unataka kuanzia wapi? Kweli unataka kujiajiri, lakini nini kitakachokusukuma ili uweze kujiajiri? Kama una jambo ambalo unaona linakuletea msukumo, unapaswa kuliangalia kwa msukumo wake. Labda ninataka kujiajiri, kwa nini? Kwa nini nijiajiri? Kwa nini? Uangalie fursa za kujiajiri, uangalie mambo gani yanahitajika kujiajiri, na uangalie kwa nini ujiajiri. Kwa sababu kama vile ambavyo mwandishi anatusisitiza kuwa kama vile ambavyo tunakuwa na mkakati wa kutafuta kazi, pia unapaswa kuwa na mkakati wa kujiondoa kazini. Usisubiri mpaka nguvu zako zikiisha, ukiwa umestaafu, umechoka. You can retire younger. Unaweza ukastaafu ukiwa bado kijana, lakini ukiwa na uhuru wa kifedha. Kwa sababu gani? Unaanza kutazama mapema hatima yako ya maisha yako ingali bado ukiwa kijana au ukiwa bado ukiwa kwenye kazi. Unaanza kuchora roadmap ya kwako ya kutoka kazini au ya kujenga mazingira ambayo yatakusaidia kutoka na kwenda kujiajiri. Kwa kama unatamani kujiajiri, usiamke tu ukatoka ukasema ninaacha kazi ili nikajiajiri, au utafanya tu ukachomoka ovyo ovyo, itakuyumbisha, hasa kwa wale ambao tayari mna familia na unakuta unataka maisha yako yaendelee na kuna watu wanakutegemea, watadhurika sana na maamuzi yako. Kwa huu mduara wa dhahabu una maduara kama matatu ambao kuna what, how na why. Why ipo katikati ambayo ni kwa nini, yani sababu ni kwa nini ambayo inakusukuma au motivation, kitu ambacho kinakusukuma kwa nini unahitaji kutoka katika ajira au kutoka katika hiyo kazi unayoifanya ili ujiajiri au uwe na kazi zako mwenyewe. Kwa hapa tunaona ni jambo la kwanza, lakini mduara wa pili unaofuata kutoka mduara wa ndani kabisa ambao ni why, ambao ni sababu ya kiini ya kukutoa, ni how, natokaje sasa? Baada ya kujua sababu ambayo nifanya nisiendelee kujiajiri, nini kitakacho nifanya, nitafanyaje ili kufikia process, mikakati au mipango au mchakato nitakaotumia kutaka mpaka natoka. Lakini what ni procedures au njia sasa ambazo utazihitaji unapotoka. Huu ndo mduara wa dhahabu, na katika kuchambua mduara huo wa dhahabu tutakuwa tumekomea hapo, na zaidi sana tunaanza kuangalia sasa sababu ya kujiajiri ndiyo nguzo ya kukuhamasisha kufanikiwa. Sababu unaweza ukatoka katika kazi, ukatoka katika ajira, ukaja ukajiajiri, yani wewe ukawa your own boss, ukaanza kuwa boss wewe mwenyewe, labda umeanzisha biashara yako. Kitakachokuwa kinakuletea huo msukumo wa kufanya hivyo, hicho ndio kitakuwa kinakusaidia kufanikiwa. Huo ndio utakuwa msukumo wako wa kukufanikisha. Then tunaanza kuangalia sasa, unataka kufanya nini? Unapaswa kujua sasa kuwa Hata utakapotoka unapaswa kufanya nini? Kwa sababu hupaswi kutoka tu uende ukawe unalala tu nyumbani au ukae tu upumzike, bali unatoka kwenda kujiajiri, kufanya kazi maradufu ya kazi uliyokuwa unaenda kuifanya. Kwa hiyo usiseme natoka kwa sababu huko nachoka kuamka asubuhi, nachoka mimi nakuwa yani nataka tu niwe huru, asiweko mtu wa kunifuatilia, alafu unakuja unalala, utafail. Kwa sababu huku kunahitaji nidhamu maradufu kuliko hata katika kazi ya kuajiriwa, kwa sababu huku hakuna anayekufuatilia, lakini wewe ndiye bosi mwenyewe wa hizo kazi. Alafu sasa tuangalie sababu saba zinazomfanya watu watake kujiajiri. Sababu saba ambazo zinawafanya watu wajiajiri. Sababu ya kwanza, nataka fedha zaidi. Kunakuta mshahara hautoshi, unapambana, lakini unakuta unafanya kazi, wanaongezewa mshahara au hawakuongezi, lakini ni hiyo fedha haitoshi, unataka kuongeza fedha zaidi. Lakini sababu ya pili inaweza ikawa ninataka uhuru wa muda wangu. Nataka muda wangu niutumie vile ninavyotaka mimi, kwa sababu katika kuajiriwa unauza muda wako ili upewe fedha, lakini katika kujiajiri unakuwa na muda wako na unauza thamani ambazo unakuwa unazo na muda wako unakuwa unaumiliki wewe mwenyewe. Lakini sababu zingine ambazo watu zinafanya watake kujiajiri ni nimechoka kufanya kitu kimoja kwa muda mrefu, sioni matokeo ya kuridhisha. Unakuta mtu labda amefanya ajira miaka 10, miaka 15, miaka 20, lakini anaona sasa nimefanya kitu hiki hiki, nafanya kitu hiki hiki, naenda na kurudi. Yes, nina uzoefu, nina experience, lakini sasa ninafanya hicho hicho, I need to change. Anataka kutafuta changamoto mpya, anataka kubadilisha na anataka kuona matokeo mapya, anaamua kutoka na kwenda kujiajiri. Jambo lingine ni sababu nyingine ambayo ni itakuwa ni namba 5. Kwa sababu tumeanza namba 1, nataka fedha zaidi. Namba 2, nataka uhuru wa muda wangu. Namba 3, nataka kufanya kitu ninachokipenda. Namba 3 hiyo, ninataka kufanya kitu ninachokipenda. Unakuta muda mwingine ulipata tu kazi au ulisomea hayo masomo, ulikuwa unaenda tu, naenda tu, unapata mpaka kazi unafanya, lakini bado sio kitu unachokipenda. Kwa mtu anaamua sasa nirudi kwenye kitu ambacho ninaona hiki ndio ninachokipenda. Nataka kufanya kitu ambacho ninakipenda. Then nimechoka kufanya kitu kimoja kwa muda mrefu, ambapo anataka kupata matokeo yanayoridhisha. Namba 6 ni naona nanyanyasika na sithaminiwi. Unakuta mtu pia ni sababu ambayo anataka kajiajiri, kwa sababu sasa naona katika kazi hapati ule uthamani ambao anautarajia, haioni thamani ambayo anayo ikiwa inaonekana kwa watu wengine. Lakini jambo lingine ni muda wangu umefika, nilipanga nikafanye kazi kwa muda mchache kisha niache. Unakuta sasa mwingine alikuwa na mkakati wake kwa labda nitafanya kazi miaka 5, baada ya miaka 5 naenda kujiajiri. Kwa muda wake ukifika, anakuwa pia anaweza kaamua kutoka na kwenda kujiajiri. Jambo lingine ambao sasa tunasema jinsi ya kupata master key yako uweze kujiajiri, kwa sababu ili ujiajiri unahitaji master key, unahitaji ufunguo, unahitaji funguo mkuu, unahitaji kitu ambacho kitakwenda kukusaidia kukufungulia huo mlango wa kujiajiri, ambayo hiyo master key yako unaweza ukaipata katika taaluma yako. Unakuta ni jambo ambalo umelisomea, pengine kuna jambo ambalo unalisomea ambao ujuzi wako huo ukautumia kama ufunguo. Unaweza ukaenda huko ukajiajiri, ukaanza kuwa consultant, watu wanakuja kukuona kwa ajili ya mambo fulani, wanahitaji kupata ushauri, wanahitaji kupata mambo fulani. Unakuta kwa sababu ya taaluma na uzoefu fulani, labda saikolojia au nini, kutokana na mambo ambayo umekuwa ukiyasoma. Lakini jambo lingine ambalo linaweza likakusaidia kupata master key yako ni uzoefu. Unakuta kuna jambo umelifanya sasa umekuwa na uzoefu wa kulifanya. Pengine unaandika labda proposal hizi, unaandika mipango, unaandika mipango ya biashara, unaandika hizi business plans, unaandika mambo mengi ambayo unakuta na uzoefu nayo kwa kiwango ambacho sasa unakuwa ni ufunguo wako wa kwenda kukufungulia katika kujiajiri. Kwa hiyo lazima ujue ninakwenda kujiajiri, lakini master key yangu ni hii, ujuzi au uzoefu. Lakini na master key nyingine inaweza ikawa ni mtandao wako. Your network is your net worth. Mtandao wako wa watu ulionao, huo ndio utajiri wako. Your network is your net worth. Your net worth. So hakikisha unaangalia una mtandao mzuri. Then master key nyingine au jambo lingine ambalo linaweza likakusaidia ni kipaji. Una kipaji gani? Kwa sababu wengine sasa wanasema, unaweza ukakuta huu msemo kuwa education is not fair but talent is fair. Kunakuta mtu mwingine hajaenda hata shule lakini ana kipawa, anapata fedha nyingi kutokana na kipawa chake kuliko hata waliokwenda shule wamesoma mpaka elimu za juu sana. Kwa nini? Kwa sababu ya kipaji. Kwa na wewe unaangalia kama ni kipaji ambacho kinakufanya utoke ukajiajiri, basi unajua hiyo ndo master key yako ambayo itakusaidia. Lakini jambo lingine ni unachokipenda, passion. Unakuta sasa kuna kitu ambacho unakipenda, mwingine kuna jambo unakuta linakusukuma, unatamani kulifanya, yani unatamani kulifanya. Na maisha ndio hivyo. Maisha maana yake ni kufanya kile kitu ambacho unakipenda, unafanya kile kitu ambacho kwanza hicho hakitakupa stress, lakini kitakusaidia kuongeza maisha kwa sababu utakuwa uko tayari kukifanya na maisha yako unafurahia kufanya unachokifanya, kuliko unapokuwa unafanya kitu ambacho haukipendi, unakuwa na stress kwa sababu unafanya kitu ambacho wewe mwenyewe moyo wako haujaridhia katika kukifanya. Kwa haya ni mambo ambayo kwenye kitabu cha Hatua Sita za Kujiajiri Brother Joel Nanauka amefafanua kwa kina. Hivyo na wewe ninakusihi sana, tafuta hicho kitabu. Haya yote ameyafafanua, ameyaelezea kwa upana wake. Mimi ninakupa tu muhtasari ambao unaweza ukakusaidia kama mwongozo pia wa kufanya ukatafuta hicho kitabu, ukinunue, ukisome na kikuongezee maarifa. Na ni vitabu vinauzwa kwa bei nzuri. Tafuta hicho kitabu ambacho kitakusaidia unapotaka kujiajiri. Usiondoke kwenye ajira kabla hauna huu ujuzi muhimu ambao upo katika hiki kitabu cha Hatua Sita za Kujiajiri cha Brother Joel Nanauka. Itakusaidia sana na kukujenga. Maeneo manne ya kutengeneza pesa kwa haraka unapojiajiri. Yaani sasa unapaswa kujua haya maeneo manne ambayo unatengeneza fedha kwa haraka. Yaani kwa swali la rahisi unaanza kujua ni fedha imejificha wapi? Fedha imejificha wapi? Kwa sababu unaweza ukaenda kutafuta fedha lakini usipojua iko wapi, utahangaika sana kuitafuta na usiipate. Lakini ukijua iko imejificha wapi, utaenda specifically, utaenda kwenye kimaalum kuitafuta katika eneo ambalo imejificha. Sasa jambo la kwanza au eneo la kwanza ambako fedha imejificha ni kwenye mikono ya watu. Fedha siku zote inaendelea kubadilishana mikono, iko kwenye mikono ya watu. Kama mimi sina, unayo wewe. Kama wewe huna, anayo yule. Kwa pesa inaendelea kuzunguka katika mikono ya watu. Kwa watu inabidi ujue fedha iliko kwanza iko kwenye mikono ya watu. Pili, iko kwenye matatizo. Matatizo, kila tatizo unaloliona ni fursa. Kila tatizo unaloliona nyuma yake kuna fursa. Ukiangalia vizuri utaona namna unavyoanza kupata fedha kutokana na hilo tatizo ambalo wengine wameishia hapo kusema hili ni tatizo, lakini wewe ukianza kulitatua utaanza kupata fedha kutokana na hilo tatizo. Lakini jambo lingine au eneo lingine ambako fedha imejificha, imejificha kwenye bidhaa. Fedha imejificha kwenye bidhaa. Unatengeneza bidhaa, watu wanakupa pesa. Ndo hizi unaenda unanunua hiki kitu, unatoa fedha yako, wanakupa hicho kitu. Kwa fedha pia imejificha kwenye bidhaa. Bidhaa hapo unaweza kusema bidhaa au huduma. Kwa unakuta labda pengine sehemu zingine unanunua huduma, ni kama unasafiri, kama unaenda kusoma, unalipa ada, zote hizo unalipia ni huduma. Unaenda hospitali unalipia huduma. Lakini hizi unaenda dukani unanunua vyakula, unanunua nini, hizo unanunua ni bidhaa. Unaenda kununua sijui vifaa vya ujenzi na nini, hizo zote ni bidhaa ambazo fedha iko imejificha huko ndani. Lakini fedha tena imejificha sehemu ya nne ni kwenye mawazo au ideas. Kwa mawazo yetu, ukiwa na wazo mazuri, huko ndio kuna fedha pia. Ukija na wazo zuri linaanza kukuletea fedha. Kaa, usiyapuuze mawazo yako, usiyadharau mawazo yako. Kaa, anza kufikiri namna ambavyo mawazo yako unaweza ukafanya kitu kikaanza kukuletea fedha. Hiyo ni maeneo manne ambayo fedha imejificha. Lakini kwenye hii mawazo au ideas una mambo zaidi ya kuanza kuyatazama. Wazo ili litimie hupitia hatua nne. Kwa ili wazo pia litimie na lenyewe lina hatua zake nne. Unaweza ukalipata wazo Kweli ni wazo zuri, kweli ni wazo la kuleta fedha, kweli ni wazo ambalo linakutoa kutoka kuwa masikini au mtu wa kawaida kwenda kuwa bilionea. Hilo wazo ndio ni wazo zuri, lakini linapita hatua nne ili lifikie huo ukamilifu. Ya kwanza ni conception au kupata wazo. Kwa ya kwanza inaanza kwenye kulipata wazo, hilo ni jambo zuri sana. Ukilipata hilo wazo, basi linakuwa ni furaha sana kwako na unakuwa kwa kuliamini na kuliona, unaona kabisa kwa kweli hapa nimetoboa au nimepata kupiga hatua katika jambo hili ambalo lilikuwa linanitatiza, sasa nimevuka kwa kupata hilo wazo. Kwa kupata hilo wazo unaona sasa nimepiga hatua. Lakini inakuja hatua ya pili inaitwa kukataliwa, rejection. Sasa hilo wazo linaanza kukataliwa. Utalipeleka huku, watu watakataa, utaandika proposal, utawafikia watu ambao unatamani wangekusaidia, utaenda kuwaonesha, utaongea na watu ambao uliwaamini watakusikiliza, wanaweza wakakukataa au watakukataa kabisa kabisa, au hata marafiki zako wa karibu ukawaelezea hilo wazo lako nalo wakaona kama umechanganyikiwa au hawakuelewi, wanakuanza kukuona hilo wazo lako halifai. Lakini wewe kwa sababu unakuwa umelijua hilo wazo, mawazo mengi yanafia hapa. Mtu akishaanza kuona anakataliwa anaamua kuliacha, lakini mawazo hiyo ni kawaida. Wazo lolote ambalo linakuja kuleta matokeo lazima lipitie hizi hatua nne. Hatua ya tatu ni implementation au kutekeleza. Hii ni hatua ambayo sasa unaanza kulitekeleza hilo wazo lako. Napambana kulitekeleza, hata kama mmenikataa, hata kama mmeniacha mwenyewe, lakini wazo langu hili sikubali life, sitaliacha, nitalisimamia, nitaendelea kulimwagilia. Ni kama mbegu. Kwa sasa nimeipata, ilikuwa ni mbegu, nimeipanda, sasa ninaanza kuimwagilia. Utaimwagilia, utaimwagilia, itachomoza, itaota, unaanza kuipalilia, inatunza, inakuwa, lakini mpaka inaanza kutoa mazao. Inakuja hatua nyingine baada ya kulitekeleza hilo wazo, inakuja hatua nyingine inaitwa celebration au mafanikio. Sasa hiyo ni hatua ya tano au ya nne ambayo sasa wazo linakuwa sasa limetimia, na yale kama ulikuwa umeyaona kuwa sasa unapata mabilioni, ndio hayo mabilioni sasa yanaanza kuja, na wale watu ambao walikutenga mwanzo, waliokukataa mwanzo, wanaanza sasa kurudi kuja kusherehekea pamoja na wewe, kwa sababu wameona kile kitu ambacho ulikuwa unakiwaza sasa kimekuwa kitu halisi. Na vitu vyote unavyoviona leo hii duniani yalikuwa ni mawazo siku moja. Ukiangalia kiti ulichokalia, ukiangalia gari ulilopanda, ukiangalia viatu ulivyovaa, vyote hivyo vilikuwa ni mawazo ya watu. Kuna siku ilikuwa ni wazo, mtu mwingine alivyokuwa analeta ilikuwa ni wazo, watu wengine walikuwa wameona sawa tu tutembee kwa miguu bila kuvaa viatu, lakini kuna mtu alifikiri akaja na hilo wazo la kiatu. Leo watu wote tunapambana kuvaa viatu na limekuwa ni jambo zuri. Kwa mawazo usiyapuuze, mawazo usiyapuuze, kwa sababu mawazo ni kila kitu. Mawazo ni kila kitu. Mawazo yameiumba hii dunia, mawazo ya Mungu ndio aliyofanya hii dunia iwepo. Mawazo yametengeneza vitu vingi sana. Kwa mawazo usiyadharau hata kidogo, kwa sababu yana nguvu kubwa sana. Kwa hizo tulikuwa tunaangalia ni hatua nne za kulifanya wazo likamilike. Tumeona ni kupata wazo, conception, tumeona ni kukataliwa, rejection, tumeona hatua ya tatu ni kutekeleza, ni implementation, na tumeona hatua nyingine ya nne ni mafanikio, celebration, ambapo sasa unakuwa lengo lako limetimia. Lakini tutahitimisha kwa kutazama mambo matano yanayowaferisha wengi wanapoamua kujiajiri. Tuangalie mambo sasa matano yanayowaferisha watu wengi wanapoamua kujiajiri. Jambo la kwanza ni kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja, lack of focus. Yaani sasa mtu kwa sababu ametoka huko, amekuja kujiajiri, anataka afanye kila kitu. Anapambana huku, anaweka hiki, anaanzisha hiki kidogo, anaanzisha hiki kidogo. Kwa kufanya hivyo unajikuta unajiwekea wakati mgumu sana wa kuwa na utulivu wa kufanya jambo moja kwa uzuri. Lakini jambo lingine la pili ambalo linawaferisha watu wengi ambao wanaamua kujiajiri, wanapoamua kujiajiri ni tamaa ya kupanuka kwa haraka. Watu wengi wanakuwa wanatamani akipata kitu au amepata hilo wazo, ameanzisha kitu, anataka kesho tu, ndani ya muda mfupi anataka kutanuka haraka sana. Hili jambo nalo linawaua na kuwaferisha watu wengi ambao wametaka kujiajiri. Lakini jambo lingine ni kutumia pesa penye tija ndogo, funding your lifestyle. Naona Sasa hii ndo pale unapoenda kuanza ofisi, unanunua furniture nzuri wakati mtaji wenyewe unao huo tu mdogo. Badala ya kununua vitu vya msingi kwa ajili ya biashara unaanza wanasema ni funding your lifestyle. Unanunua furniture kali za ofisi badala ya kutoa huduma bora. Kwa hakikisha katika kuanza, usitake tu wale watu uliokuwa unafanya nao kazi wakuone kwa sasa saa hizi umepiga hatua, una ofisi nzuri, umekuwa boss, umekuwa sijui manager, umekuwa CEO. No, kinachotakiwa hapo, don't fund your lifestyle. Usianze kulipa kwa ajili ya mambo hayo ya ma show off, bali toa huduma bora. Alafu baadaye huduma yako ikishakuwa imeimarika, hayo mambo mengine, furniture nzuri za ofisi, hizo samani nzuri za ofisi, utaanza kupata na kuzinunua kwa kadri uwezo wako utakapokuwa unazidi kuongezeka. Ila sasa unapotoka unaanza, anza kwa kuzingatia kufanya yale mambo ya ubora pekee. Lakini jambo lingine ni kukosa nidhamu ya muda. Kukosa nidhamu ya muda. Ukirudi mtu anasema sasa nataka nitakuwa nalala hadi saa 4, naamka saa 5 kwa sababu sasa mimi mwenyewe ndo boss. Hapana. Ukiamua kujiajiri ndo unapaswa kuwa na nidhamu ya muda kuliko hata aliyeajiriwa, kwa sababu sasa wewe ndo unayejikagua mwenyewe na kazi zako ndio zinaamua matokeo yako yaweje. Hivyo hakikisha unajenga nidhamu ya muda ili usifeli. Watu wengi walioingia kwenye kujiajiri na hawakuwa na nidhamu ya muda, basi wakapoteza wateja na mwisho wa siku wakafeli vibaya mno, kwa sababu tu hawakujua hii siri ya kutumia muda wao vizuri. Lakini jambo lingine ambalo linawafelisha watu wengi, namba 5, ni kukosa mpango wa biashara. Kukosa mpango wa biashara, business plan. Mtu anakosa business plan, anaamini anayakumbuka mambo anayotaka kuyafanya yote. Hapana, unapaswa kuwa na business plan. Andika mpango wako, nenda waone wataalamu wanaoweza kusaidia pia kuandika hiyo business plan. Gharamia, nenda andika business plan. Anza na mkakati mzuri ambao unakusaidia, ambao utakupa pia kutafakari vizuri upana na uwezo wako wa kuianzisha hiyo biashara yako. Anza kuwa na hiyo business plan. Lakini jambo lingine ambalo litakusaidia ni ambao linawafelisha watu wengine, ambao wewe ukifanya kinyume chake ina maana utafanikiwa ukienda kujiajiri. Wengine ni kukosa ujuzi wa kuuza, sales skills. Linawaangusha kwa sababu mwingine anaamini tu akiwa na bidhaa nzuri ndo basi watu watazifuata. Hapana, pamoja anakuwa na bidhaa nzuri, lakini kama huna maarifa ya kuuza, ina maana au huna ufahamu juu ya kuuza, basi utakwama, kwa sababu utabaki na bidhaa zako nzuri, lakini wanunuzi utakuwa huna. Watu wenye uwezo mkubwa wa kuuza, hata wakiwa wanapokuwa na bidhaa zao, basi wanapata fedha na biashara yao inazunguka vizuri. Kwa hiyo jitahidi sana, tafuta watu ambao wanaweza kukusaidia kupata ujuzi wa kuuza. Soma, kuna vitabu like Sellers Craze, soma hivyo vitabu, jiongezee maarifa, sikiliza kozi mbalimbali kama zingine anatoa hapa Brother Joel Nanauka, zifuatilie vitabu vyake, soma. Yote hayo yatakuongeza uwezo katika kupata elimu ya kuuza. Lakini jambo lingine umeona ni katika ukikosa ujuzi wa kuuza, basi tafuta kitabu ambacho kinaitwa Huduma kwa Wateja, ambacho ni kitabu ambacho amekiandika Brother Joel Nanauka mwenyewe, ambacho pia kitakusaidia kupata mbinu nzuri za kuuza. Lakini jambo lingine ambalo linawaangusha au kuwafelisha watu wengi katika kujiajiri ni kuridhika mapema sana. Yaani mtu sasa akipata faida kidogo tu anaona sasa nimefika, sasa sihitaji tena kupambana na kujivuta kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo ukiangalia yote ukayaweka mbali, ukafanya kinyume chake, utafanikiwa sana kwenye biashara yako na katika kujiajiri kwako. Mimi ni kushukuru kwa sababu umeambatana pamoja nami mpaka hatua hii, na kwa sababu nimekupa haya maarifa, ninakukaribisha subscribe hapo kwenye channel yetu Vitabu na Uchambuzi, na tusaidie kushare kwa wengine, lakini comment hapo kitabu gani au umejifunza kitu gani, au ungetamani kitabu gani pia tukichambue, au una jambo lolote, una maoni, una ushauri, andika hapo kwa comment, tutapitia na tutafurahi sana kukusikia na wewe mtazamo wako na yale ambayo pengine unayo kutokana na hiki kitabu cha Hatua Sita za Kujiajiri. Lakini sana usiache kukitafuta na kukipata hiki kitabu ili ukisome, ili upate manufaa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Brother Joel Nanauka ambaye ameweka mambo mengi ya msingi sana katika hiki kitabu. Basi binafsi nikutakie kuendelea kutafakari hii tafakari njema, washirikishe na wenzio kuhusu vitabu na uchambuzi. Kwa kupata haya maarifa yatakujenga na yatakusaidia katika njia yako ya kufanikiwa. Hatuchambui kitabu hiki tu, tunaendelea kuchambua vitabu vingi vingi vingi. Tunachambua vitabu vya kiuchumi, tunachambua vitabu vya kiroho, tunachambua vitabu vya kisiasa, tunachambua vitabu vya kiongozi, tunachambua vitabu vingi vya malezi, variety of books, vitabu vya biashara, vitabu vya uwekezaji, vyote tutaendelea kuchambua hapa, na nikukaribishe sana sana sana, usiache kufuatilia. Lakini kama pia unapenda kufuatilia vitabu au uchambuzi wa namna hii kwa lugha ya Kiingereza, tuna channel yetu pia inaitwa Books Analysis, ambayo pia unaweza ukaenda hapo ukaitafuta au ukasearch Life Wisdom Hack, Life Wisdom Hack, at Life Wisdom Hack. Ukaenda hapo unaipata channel yetu, subscribe hapo. Kuna vitabu pia tumeendelea kuvichambua vya Kiingereza ambavyo vitakubadilisha pia mtazamo wako na vitakuongezea hatua katika kujifunza. Basi nikutakie wakati mzuri na nikukaribishe tena, na ninaamini nitakuona tena hapa katika channel yetu Vitabu na Uchambuzi. Ninakupenda na mchambuzi wako ni Japhet Katana, na nakuaga kutoka hapa Vitabu na Uchambuzi, na kwaheri pia, karibu tena. Bye bye.